Na hapa nazungumzia madereva wote, nazungumzia madereva bodaboda na hali kadhalika madereva wa magari, wasiwe sehemu ya uvunjaji wa sheria hizi za usalama barabarani kwa kuzidisha abiria. Kwa hiyo tunataka ya kwamba magari haya au vyombo hivi vinavyobeba abiria viweze kubeba abiria kulingana na maelekezo ambayo wanapaswa wabebe abiria kulingana na idadi ya siti zilizoko kwenye chombo husika. Hali kadhalika tumekuwa tukishuhudia kwamba kipindi hiki yako baadhi ya malori ambao unakuta malori hayo yanatumika katika kubeba watu kuwapeleka maeneo mbalimbali katika viwanja vya kampeni au maeneo ambapo kumekuwa na shughuli za kampeni ambapo zinapoelekea. Kwa hiyo sisi kama jeshi la polisi tunatoa wito na kusema ya kwamba si vyema abiria kubebwa katika haya malori. Tumekuwa tukishuhudia wingi wa watu, tumekuwa tukishuhudia baadhi ya watu wanabebwa katika malori haya kwa ajili ya kuwapeleka watu katika viwanja vya kampeni. Kwa hiyo sisi kama jeshi la polisi bado tunaendelea kusisitiza hilo na kuweza kusema ya kwamba wasifanye hivyo na badala yake wazingatie sheria. Sheria imekataza kubeba watu abiria. Kwa hilo nalo tunapenda kutoa wito na kusisitiza ya kwamba kipindi hiki tunapokuelekea katika swala zima la uchaguzi mkuu, hatutarajii kuona watu wanabebwa katika haya malori. Kwa hiyo dereva yote anayofanya hivyo basi atabainika ametenda kosa. Hali kadhalika katika kipindi hiki ambacho tunacho, kipindi hiki ambacho ni cha kampeni, hatutarajii kuona baadhi ya magari yamekuwa na namba ambazo sizo rasmi. Hapa siku za nyuma tumeona yako baadhi ya magari, ziko baadhi ya pikipiki zimekuwa zikitumia usajili ambao sio rasmi, ama usajili huo tunaona labda usajili huo ni wa chama fulani au wa mgombea fulani. Kwa hiyo sisi kama jeshi la polisi tunaendelea kutoa wito ya kwamba sheria ifuatwe na badala yake tusiweke namba katika haya magari ama hizi pikipiki namba ambazo sizo rasmi. Hali kadhalika katika kipindi hiki ambacho tunaelekea katika kipindi hiki cha kampeni au tupo katika kipindi hiki cha kampeni, hatutarajii kuona kwamba wako baadhi ya watembea kwa miguu ama wako baadhi ya wafuasi wa chama fulani wamekuwa wakifunga barabara au wakiwa wanatembea kwa kujaa barabarani.
Ndio.
Hii sio sawa, na badala yake wanapaswa waweze kutumia upande mmoja wa barabara ili kutoa kipaumbele katika haya makundi mengine ambayo yanayotumia barabara. Hali kadhalika tunatarajia kwamba kipindi hiki ambacho ni cha kampeni tutaenda kutarajia kuona kwamba kutakuwa kuna makundi mbalimbali yanayotumia barabara, hususani haya makundi maalum. Kuna wazee, kuna watoto pamoja na walemavu. Watu hawa nao wakati mwingine huwa wanaenda katika kampeni hizi za kuelekea ama kampeni hizi za uchaguzi mkuu, lengo hasa likiwa ni kwenda kusikiliza sera. Kwa hiyo hatutarajii kuona kwamba makundi haya hayapewi kipaumbele pindi ambapo yanapotumia barabara. Kwa hiyo sisi kama jeshi la polisi tunaendelea kutoa wito na kusisitiza ya kwamba kipindi hiki cha kampeni ni vyema madereva pamoja na watumiaji wengine wa barabara waweze kutumia barabara katika utaratibu ambao hauwezi kuathiri au hauwezi kuwa kero ama usumbufu kwa watumiaji wengine wa barabara. Tunataka madereva wazingatie sheria za usalama barabarani. Hatutaki madereva waweze kubeba abiria kwenye malori. Hatutaki madereva waweze kufanya matumizi mabaya ya barabara. Tumekuwa tukiona kama ndugu zetu hao baadhi ya bodaboda. Kipindi hiki ambacho nakuta labda ni cha kampeni, wamekuwa wakifanya matumizi mabaya ya barabara. Wamekuwa labda wakibeba abiria zaidi ya mmoja. Wamekuwa wakati mwingine hata wakiendesha katika ule mwendo wa hatari. Kwa hiyo sisi kama jeshi la polisi tunatoa wito kwamba vitendo hivi sio vya kiungwana na ni vya uvunjaji wa sheria za usalama barabarani. Kwa hiyo tunatoa wito ya kwamba waachane na vitendo hivi na badala yake Tuzingatie masuala mazima ya usalama barabarani, hususan katika kipindi hiki ambacho ni cha kampeni kuelekea uchaguzi mkuu.
Tayari ni saa 2 na dakika 46. Hivi afande, kwa nini sasa hivi tuseme kwamba kwa nini uzingatiaji wa sheria sana sana katika wakati wa kampeni, sheria za usalama barabarani, na experience pengine katika chaguzi zilizopita, kampeni zilizopita, mna uzoefu wote ambao yalishawahi kutokea nyuma hasa katika wakati wa kampeni?
Asante sana. Tunaona kwamba kipindi hiki ambacho ni cha kampeni, kwamba wako baadhi ya wafuasi na washabiki wamekuwa na mihemko kwa wagombea wao. Yaani watu wanakuwa na vibe au wanakuwa na mihemko kupitiliza. Wakati mwingine wanakuwa na furaha iliyopitiliza, ama wakati mwingine unakuta labda wafuasi wa chama fulani ni wengi mno kuliko chama fulani. Kwa hiyo wengine unajikuta sasa kwa sababu wafuasi ni wengi, basi labda wanaamua kubeba watu kupitia malori. Huu ni uvunjaji wa sheria. Au hata kama ni mabasi labda abiria wanajaa sana kupitiliza. Kwa hiyo tumeona kwamba kipindi hiki ambacho unakuta labda ni kipindi cha kuelekea katika uchaguzi mkuu, wako baadhi wa wafuasi aidha wa chama fulani wamekuwa na ile mihemko sana, wamekuwa wakijitokeza kwa wingi, lakini kujitokeza kwao kwa wingi kunasababisha hao madereva wanavunja sheria za usalama barabarani, au kunasababisha matumizi mabaya ya barabara kwa hawa madereva ambao wanaendesha vyombo vya moto. Kwa hiyo sisi jeshi la polisi tunasema ya kwamba kipindi hiki ambacho tunakuta cha uchaguzi, watu wanakuwa na mihemko ambayo au wanakuwa na furaha kwa wagombea wao. Kwa hiyo tunatoa wito ya kwamba sawa, hata kama kweli kunakuwa na furaha, lakini furaha hiyo isiende kuathiri masuala mazima ya usalama barabarani. Ndio.
Labda pengine ni hatua gani jeshi la polisi limechukua kudhibiti misafara ya kisiasa, ama sasa kujiandaa kwenda kudhibiti misafara ya kisiasa bila kuathiri pengine usalama wa watumiaji wengine barabarani?
Hatua ni kama ninavyotoa elimu hapa. Hii nayo ni hatua kwamba tunaenda kuwajulisha kwamba namna gani wanapaswa waweze kutumia barabara pasipo kusababisha kero, usumbufu ama athari kwa watumiaji wengine wa barabara. Hali kadhalika uzingatiwaji wa sheria za usalama barabarani kwa hawa ambao wanaotumia barabara. Nimezungumzia nikasema kwamba kunakuwa na madereva na wanatumia barabara, kuna kundi la watembea kwa miguu pamoja na haya makundi mengine maalum ambayo nayo kwa wakati mwingine katika kipindi hiki cha kampeni unakutana nao wanatumia barabara. Kwa hiyo lengo langu la kuzungumza hivyo ni kwamba hatua tunazochukua ni pamoja na utoaji wa elimu. Hali kadhalika sisi kama jeshi la polisi huwa tunajipanga. Tunajipanga katika yale maeneo ambayo yenye mikusanyiko ya wafuasi fulani wa chama cha siasa. Lengo hasa likiwa ni kuweza kudumisha usalama. Usalama wa watumiaji wa barabara na wale ambao ni wafuasi wa kile chama, kuweza kuhakikisha kwamba chama kile ama wafuasi wale wanakuwa salama pasipo kupata madhara yoyote yanayotokana na hizi ajali za barabara.
Na